Umekuwa ukishuhudia ukuaji wa kasi kufuatia fursa mbalimbali zinazovutia wawekezaji, ukiwemo mchango wake mkubwa katika sekta ya ujenzi kupitia saruji, uchimbaji wa mchanga na uchongaji wa mawe ya ujenzi. Hata hivyo, kuna kitendawili kikubwa katika machimbo hayo kinachoibua tishio kubwa kwa afya ya binadamu na mfumo wa ekolojia sasa na hata siku zijazo. Mwandishi wetu Dennis Njiru anaangazia kwa kina kitanzi cha machimbo ya ardhi ya Mai Mahiu.
Kutoka juu angani, mji wa Mai Mahiu ni kiashirio cha siku njema za baadaye kwenye mustakabali wa viwanda. Tayari upo mpango wa eneo la viwanda, bandari kavu, reli ya kisasa pamoja na barabara kuu ya usafirishaji katika ukanda wa magharibi na kusini mwa nchi. Mji huu umewahi kuingia kwenye vichwa vya habari kitaifa na kimataifa kufuatia mafuriko ya ghafla mwaka 2024 yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 60. Aidha, utajiri wake na mali asili kama mchanga, mawe ya ujenzi na saruji hauwezi kupuuzwa. Lakini lililofichika kwenye uchimbaji huu, kuna tishio kubwa linalosababishwa na baadhi ya wawekezaji wa machimbo wanaokiuka waziwazi sheria zilizowekwa.
Hii mpaka iwe approved na NEMA. Isipokuwa approved na NEMA hawezi weka machines, hawezi kuwa hapa.
Ni nadra dakika kupita pasi na lori likielekea au kutoka machimboni kubeba mali ghafi ya ujenzi. Serikali ya kaunti ya Nakuru kusanya takriban shilingi 2,500 kwa kila safari ya lori, lakini wakaazi wanalalamikia kutonufaika kwa mapato hayo.
This is a community that lives here. There are people grazing, there are people moving around, there are vehicles, and even the safety precautions that should be adhered to in these quarries are not happening.
Sheria huagiza maeneo ya machimbo yawekwe mipaka kabla uchimbaji kuanza, lakini ukaguzi wetu hapa unaonyesha hakuna alama zozote, hali inayoweka maisha ya binadamu na mifugo hatarini.
When as a community we come together and ask them to do the right thing, they don't adhere to the rule of law. The licenses stipulates that they are supposed to fence around their quarrying such that there are no accidents happening here.
Kana kwamba hilo halitoshi, baadhi ya wawekezaji huacha mashimo makubwa wazi baada ya kukamilisha uchimbaji, kinyume na sheria za madini.
He did not do decommissioning and he has not done rehabilitation. This is the menace that the community has been exposed to.
Taka zinazotokana na mawe yaliyokatwa ndizo changamoto kubwa zaidi. Milima ya mabaki ya machimbo imeenea kote eneo hili kutokana na utupaji unaoendelea kwa zaidi ya muongo mmoja. Hali inazidi kuwa mbaya, kwani baadhi ya wawekezaji wasio waadilifu hutupa taka barabarani.
Wamedump on public land, wamedump on private land, wamedump on our roads. We cannot access our roads. We are passing on other people's parcels to even access our homes.
Eneo hili pia lilishuhudia bwawa kupasuka tarehe 29 Aprili mwaka 2024, ambapo zaidi ya watu 60 waliangamia kutokana na mafuriko ya ghafla. Inashangaza kubaini kuwa katika njia ya maji kutoka mlima Longonot, mrundiko wa taka za machimbo zilizoziba mkondo huu kwa takriban 300, hali iliyosababisha uharibifu mkubwa zaidi baada ya mvua za Machi 6.
They've blocked a waterway for a length of around 500 meters. You can see the debris. They used hundreds of trucks of debris to come and cover this water gorge.
Ardhi iliyotengwa kwa matumizi ya umma pia imevamiwa, huku baadhi ya wawekezaji wakitupa taka katika sehemu ya ekari 32 ya ardhi ya shule na hivyo kuiweka katika hatari ya kutofaa kwa matumizi ya maendeleo. David Geturo alipoteza shamba lake la ekari 8 miaka 6 iliyopita baada ya kulaghaiwa na mwekezaji waliyekubaliana kutupa taka hapa na baadaye akaondokea baada ya uchimbaji, jambo ambalo halikuwahi kufanyika.
Mmoja kuja kudamp alikuwa tukaagana, nitalete malori yeje ikuje yaende kudamp kumwaga mchanga, nikimalizia nitakuja niondoe nimwage kwa shimo yangu.
Nyumba yake sasa iko hatarini baada ya mrundiko huu kuanza kusogelea polepole kuelekea makazi yake.
Hii shamba imalia shamba yangu eka 8 na haiwezi kunisaidia chochote, siwezi lima, labda nipate mtu apewe contract ya barabara akuje nimuuzie hiyo tu.
Kutokana na ukiukwaji huu wa sheria na uzembe wa baadhi ya maafisa kwa mamlaka husika, wakazi wanataka hatua za haraka kuchukuliwa na sheria zifuatwe kikamilifu.
Iwezi jenga barabara, iwezi fanya nini, itakaa hapo mpaka Mungu atalete baraka yake kwa jengine ile sijui.
Mkutano wa ushirikishwaji wa umma ulioandaliwa na viongozi wa eneo hili kujadili uwekezaji wa kiwanda cha saruji ukikumbwa na upinzani mkali kutoka kwa wakazi kwa mwiba uliowadunga tayari.
Before a project of this nature is implemented, mwananchi kwanza auli. Swali langu ni je, hii kiwanda sio kwanza inaanza?
Waste kwenye itakuwa inaenda, sababu huku kuna mto zinaenda hiyo pande yetu, tujue venye hiyo waste itakuwa treated na kwenye itakuwa inapelekwa.
Uchafuzi wa hewa na matumizi makubwa ya maji ya visima katika eneo lenye uhaba mkubwa wa maji vimeibua maswali makubwa, huku wakulima wakionya dhidi ya uwekezaji wa kiwanda hicho karibu na makazi ya watu.
Tunalima matunda. And from what I know, kiwanda ya cement ama hizo vitu wamesema wanatumia, maji inahusika sana. Sisi we rely on boreholes. So nataka mtu wa NEMA anijibu source yao ya maji wanatoa wapi, na kama ni borehole kutakuwa na level maintenance.
Kadri muda unavyosonga, wakazi wanaendelea kuteseka kimya kimya, huku sheria zikikiukwa waziwazi na wale wanaokabidhiwa jukumu la kulinda maslahi yao wakionekana kushindwa kutekeleza wajibu huo.
We want to hold the offices necessary, more so NEMA, the people who are issuing licenses to these investors. Investors who do not have places to dump, investors who do not decommission their quarries, investors who do not rehabilitate their quarries, and investors who do actually even the NEMA does not do the annual audit report on all the quarries that have been mined in our area.
Sheria zipo na zipo wazi. Ni nani analaza damu kazini? Hili tunaachia wadau katika sekta hii. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Mai Mahiu kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Asante sana Willy Dennis Njiru kwa makala hayo.